Nyosha mkono hapo hapo na usimame. Wakati baba anaendelea kuomba, unaweza ukasimama hapo ulipo. Amen.
Haleluya. Soma maneno machache haya tunapokwenda kuomba kwa habari ya watumishi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, lakini nitaanza Korintho wa kwanza 15 58 inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana. Wapendwa, naongea maneno haya nikimaanisha Mungu ni mtakatifu na Mungu ni nuru, na kila anayesema anashirikiana naye, Biblia inasema aache uovu. Mungu ameinua watumishi wake kwa ajili ya kumwakilisha yeye na kulisimamia kanisa. Na Mungu ameinua watumishi, wachungaji mbalimbali ambao leo nataka tuombe kwa ajili ya kuwatia moyo pamoja na watu wengine, ya kwamba kama Mungu alivyo mtakatifu, wanatakiwa wamreflect yeye. Lakini tunaishi katika kizazi ambacho uovu umetapakaa sana. Uovu umetapakaa kiasi kwamba ni kama unataka ufunike nuru, na hata watumishi wengine ni kama wamekata tamaa, kwa sababu kweli haipendwi kuliko giza. Na imefika wakati hata watu wengine ni kama tunajaribiwa kutumika kwa kuangalia mazingira, kwa kuangalia hali na kuendaje, kuwakutanisha watu na mahitaji yao, lakini sio kuwakutanisha watu na Mungu. Mfahamu ya kwamba hapa duniani tunapita, hatuna mji udumuo mahali hapa, na wote hapa mna wachungaji, na kuna wengine wanaposimama katika kweli ni kama wanakosa umaarufu, ni kama jamii haiwatambui, lakini wanaposimama katika yale mambo ambayo sio ya kweli ni kama wanakubalika. Na kwa namna hiyo imewafanya hata watumishi wengine ni kama wanakata tamaa, ni kama hawaoni matokeo. Na kwa jinsi hiyo nataka nikwambie, hao ni watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bila hao, Mungu amewatumia hao ili sisi tumjue yeye. Lakini tuko katika siku za michanganyo mikubwa sana. Na unaweza ukasema unaenda mbinguni mahali hapa, lakini ukaona mtumishi ambaye wakati mwingine anakuhudumia kukutana na mahitaji yako, kukufurahisha tu. Lakini kimsingi tunahitaji neno la Mungu linaposema hapa, ndugu, malike msitikisike. Ninataka twende kumwomba Mungu, kuwaombea watumishi wa Mungu wasitikisike, hasa katika siku hizi za mwisho, na wale wengine wote wanaokuja, maana Mungu ndo anawaita. Na sisi wote tunalelewa, tuko kwenye mikono ya wachungaji na watumishi mbalimbali. Hebu Mungu akujalie tuwapende wachungaji, tuwaombee wasimame katika nuru na waiseme kweli bila kupepesa macho, hata ikiwezekana kukataliwa kwa haki zao, hata ikiwezekana wakakosa vibali. Nataka nikwambie, sisi tuko hapa ni matokeo ya wachungaji. Lakini kama hawa watumishi wamekatishwa tamaa, nao wanaanza kwenda katika hali isiyofaa wenye majina hapa duniani. Hapana, Bwana ameleta wachungaji kwa ajili ya kulichunga kundi na ili kundi liweze kufika mbinguni. Tunahitaji kusimama na wachungaji wa jinsi hiyo, hata kama hawana wafuasi wengi. Nataka nikwambie, Bwana amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Ndicho kitu cha msingi. Na kwa namna hiyo watumishi wa Mungu pamoja na wale wengine, wako wengi, vijana wengine mnaitwa kwa ajili ya Mungu, mnakata tamaa labda mnapoona hali halisi. Hebu twende wakati huu tuombe, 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 tuombe. Neno la Bwana linasema kila alitajae jina la Bwana na aache uovu. Kila anayetamka kwamba Yesu ni Bwana, Bwana asifiwe, na aache uovu. Lakini siku za leo wakati mwingine watumishi tunaposimama katika hali hiyo, ni kama unakataliwa, ni kama hauna soko, ni kama unaonekana umepotea. Na kwa namna hiyo tunakuwa na makusanyiko mengi ambao tunawakutanisha na mahitaji yao, lakini Bwana amewaleta wachungaji ili wachungaji wawakutanishe na Mungu. Kwa ninaomba tutakwenda kuomba kwa ajili ya watumishi wote, kwa ajili ya vijana wote waliokata tamaa, kwa ajili ya wote ambao wamerejea nyuma. Mungu amekuja, yuko kwa ajili yetu. Na nashukuru sana kwa tukio hili ambalo neema imemwangukia Boaz kutukusanya kwa namna hii kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Lakini nataka nikwambie, katika kumwabudu Mungu tujue huyu Mungu yuko hai. Anatakiwa aabudiwe katika utakatifu, anatakiwa aabudiwe katika haki, sio burudani, sio kujifurahisha. Na tukifanya namna hiyo tutakuwa tumelitimiza hilo kusudi. Na Bwana anapokaa katikati ya hizi sifa, nataka nikwambie, tunapomwabudu kwa namna hii na tukiomba, hutembea, hufanya operation zake katikati yetu, naye hufanya. Hebu naomba tunyanyue mikono yetu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza hamna ndani yake. Lakini tukienenda gizani hatufanyi iliyo kweli. Anasema tukiziungama dhambi zetu,
Taji kanipa cheo, malengo najenga leo.
yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Wapendwa, hebu tuombe kila mtu, kila mchungaji amtumikie Mungu katika nuru. Na yeyote ambaye anakatishwa tamaa anavyokaa katika nuru, tuikatae roho hiyo. Hebu omba, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya mchungaji wako. Kila mtu ana mchungaji mahali hapa, mtegemeze. Utakapokuwa na mchungaji bora, nataka nikwambie njia yako ya mbinguni itakuwa na uhakika zaidi kuliko kuwa na mchungaji ambaye unaona maisha yanamyumbisha, anakubaliana na wewe wakati unajua ni hatia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasimama mbele zako. Mfalme, katika jioni ya pekee ambayo Bwana umeifanya, wewe umekuja, ndiye uliyesema maneno haya, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda yaliyo mema. Ninatamka maneno haya kwa vijana wote walioko hapa na wale wote walioitwa, na zaidi sana watumishi wako katika jiji la Mwanza na hata Tanzania yetu. Tunajua kuja kwako kumekaribia, tunajua ujira u pamoja na wewe kumlipa kila yule aliyetenda kwa haki. Katika jina la Yesu Kristo ninawa